Asante sana Mr. Speaker. Saa hii ni saa 12 na 45. Ikifika saa 1 pap, mahali huko simama hapo. Kama kuna hoteli ingia. Kama kuna simu ya touch online. Baba anaongea saa 1. Na Mr. Speaker, mimi nimesikia watu wanaongea. Niko tu na swali. Raila amesimama mara 5. Hajapewa. Pia juzi tulijua atapata na hakupata. Sasa hii Raila akasema mutaki nikuwe president ya Kenya. Hiyo Kenya yenyewe nimefanya nini? Nimewaachia. Akaenda EU. Kuna wajinga wengine wenye wana hata afya. Bado wanakuja unataka Raila asiende, akula kunywa mama, akule mama yenu. Mr. Speaker, kuna vitu zingine ni kama madharau. Kuna vitu zingine ni kama madharau. Raila ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Ukiona Raila amekudharau, hama Kenya, enda Uganda. So Mr. Speaker, mwenye nafaa akataa Raila Mr. Speaker ni mtu mwenye ako na 50 years ako sawa. Lakini mtu ako na 22 years amevote mara moja. Na kumbuka kuna mtu amepiga Raila Odinga kura mara tano. Mara tano. Na Raila hajapata. Yako moja tu hii peke yake. So mimi najua Raila Amolo Odinga atapata kiti yake ya AU. Ata lose. Raila mimi najua ata lose. Na wewe unakuja kutuambia hapa ati Museveni hatapigia Raila kura. Bwana, lazima huko kuna watu Mount Kenya. Mr. Speaker, sasa tunaongea hapa, ukienda Uganda hakuna mtu wa Mount Kenya. Ukienda Ethiopia hakuna Mount Kenya. Ni Raila. Na mimi najua kulingana venye najua Raila. Raundi. Na je, akipata mtafanya nini? Akipata anakuja kula mama yako. Akikosa Mr. Speaker, tuache kudanganyana hapa bwana. Kuna vitu zingine za madharau bwana. Kuna zingine za madharau Mr. Speaker. Huyu mzee ameng'ang'ana Kenya, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Ati mtu amekaa mahali akona 65 years na anasema ati ni Gen Z. Ati sisi kama Gen Z, kumpafu wewe. Gen Z nini kuja kutuambia hapa? Bwana, sisi kama Wakenya ni tunajua akona kura ya Raila Amolo Odinga ni William Samoei Ruto peke yake. Ni Ruto, sio wewe. Ni William Samoei Ruto. Na mimi niliambia William Samoei Ruto, kuna watu wameng'ang'ana, wataki Raila Amolo Odinga pale kiti yake ya AU. Mount Kenya yote kutoka vijana hadi wazee, Raila asipate. Na unajua Raila Amolo Odinga akikosa kiti ya AU, Ruto atarudi. Na naambia hapa nikiwa Jacaranda. In case Raila Amolo Odinga apate AU, mupende msipende, William Samoei Ruto atarudia kiti yake. Niko hapa.
Uko na kura moja moja.
Hiyo ni ukweli ya Mungu. Hiyo ni ukweli.
Hata jana
Hiyo ni ukweli. Na Raila Amolo Odinga akilose, akienda hiyo in case I lose, naambia nikiwa hapa, William Samoei Ruto atakuwa president ya Kenya. Na
mimi nataka kumwambia
Mr. Speaker, si Mkenya niulize swali.
information wewe wacha kuleta vitu kama Kuria. Nataka kuinform Mosi hivi. Mimi mambo ya mtu anakuja hapo Mosi anasema Ruto atakuwa. Atupigie hesabu vile Ruto atakuwa president coming 2027. Juu sababu gani? Sababu gani nasema hivyo? Jana Migori watu walitoka masaa walikuwa wanasoma speech ya Ruto. Unaona? Sasa huwezi kukuja hapa useme ati Ruto atakuwa president 2027. Hiyo ni yako bwana. Hiyo ni yako.
Asante, asante, asante sana Mr.
Ama ni ya Siaya.
Speaker. Kama uko hapa, Na una TV kwa nyumba.
Kwa mfuko na mama yako.
Kuna M-Kopa, kuna M-Kopa, kuna TV ya M-Kopa. Tafadhali enda kwa nyumba, enda kwa nyumba. Kitu ilifanyika Migori, haikuwa mambo ya William Samoei Ruto. Ilikuwa mambo ya siasa ya Migori, ya wabunge.
Hakuna.
Kwani pona William Samoei Ruto?
Hakuna.
Sasa hivi tunapiga siasa hapa. Raila pate AU. Nyinyi mnapiga mdomo hapa. Bwana ndaambia Ruto atarudia, atarudia bwana. Atijaluo aone. Wazee wa Kongo, atijaluo aone.
Sema uone.
Ati Raila Amolo Odinga amepata kiti yake AU.
Sema uone. Nikiongea nyuma ya Mungu.
Wallahi billahi, ukweli wa Mungu. Mimi wacha basi niseme kama mimi. Wacha niseme kama mimi. Mimi kama boss ya Kababa wanawa. Na hapa ya kwamba Raila Amolo Odinga akipata kiti yake ya AU, mimi kama boss wanawa, asubuhi na mapema nitaamuka nipige William Samoei Ruto kura.
Hey. Hey. Umeongea. Wamalize.
Na kama Raila Amolo Odinga ataanguka, mimi kama Omosh Jakababa wanawa sitawahi piga kura tena. Asante sana Mr. Mzee. Si yes, asante sana. Mjukuu.
Kwa majina ni Walter Kisii. Sasa nimekuja hapa, nasikia watu wanalia, wengine wanauliza eti baba akianguka AU nani atablemiwa?
Hey. Wewe unasemaje?
Kweli rais alituambia wajinga waliisha, lakini naona kweli kuna wajinga bado hapa. Wewe uko hapa na uamini kuwa Raila anaenda kuanguka AU, bado wewe ni mjinga. Na nasema nikirudia kuwa kama uko hapa unaamini kuwa Raila anaanguka AU, wewe bado ni mjinga. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ona kiatu yake.
Saa hii tuko na Rais William Samoei Ruto. Tumeweka Raila kwa mikono ya William Samoei Ruto. Na mimi wacha niwaambie, kama Raila ataanguka AU, na munisikize vizuri, kama Raila ataanguka kiti ya AU, mtu asibebe mdomo wake kublame rais. Kwa sababu gani? Leo hapa tuko na wajinga hapa kutoka asubuhi, uko hapo unaimba Raila ataanguke AU. Wewe ndio wa kwanza tutablame kwa nini Raila ameanguka AU. Kwa sababu Bwana Spika, kuna watu hapa wako na bahati mbaya. Wewe jiulize, Raila Odinga aliuliza urais Kenya mara 5, kura yako haikumsaidia. Saa hii uko hapo unabeba mdomo eti Raila anaanguka AU. Stupid. Bwana Spika, mimi nakasirika sana wakati naona Mjaluo hapa anasema Raila anaanguka AU. Use your common sense bwana. Huyu Raila Odinga akienda kupata hii kiti ya AU, number 1 Nyanza ndio itasifiwa. Wewe uko hapa umekanyaga chini unasema Raila anaanguka AU. Hao? Bwana Spika, Raila akianguka AU, sisi wa Kenya ndio tutablemiwa, sio rais. Raila Amolo Odinga anaenda kupata kiti ya AU. Wewe uko hapa na unaona Raila anaenda kuanguka AU, wewe jipange mapema. Sababu
Wewe, order, order, order hapa nyuma.
mimi kama Kisii niko na imani kuwa baba anaenda kupata kiti ya AU. My friend Kenyans, na wacha niambie Wakenya wenzangu, mahali imefika lazima tumuombee Raila Amolo Odinga. Na kuna mambo mawili nataka watu wafanye hapa. Number 1, uko hapa unapinga Raila Amolo Odinga na unaona hata pate AU, anza kuhama Kenya. Number two, kama unaona Ruto akutoshereshi venye unataka, pia hama Kenya. Enda tafuta nchi yako, utafuta rais wako mwenye unataka kusomea venye unataka. Na Bwana Spika, nikimalizia, mimi kama Kisii sitakubali mjinga yeyote hapa anasomea William Ruto.
Kwenda huko.
Kama unataka kusomea Ruto, si hapa Jacaranda. Hapa tutakupiga viboko mpaka wewe tulia, wewe tulia. Nikimalizia, mimi nasema hivi, kama jamii ya Kisii, sisi tuko kwa mikono ya William Samoei Ruto, na kama wewe uko na mwingine, leta yeye hapa tumuone. Vijana, nyinyi ndio mnabweka bweka hapa vijana. Kujeni na kura yenu 2027 tuwanyoroshe. Stupid.
Tafadhali.